Mtazamaji wa Mwangaza TV, karibu sana kwenye kipindi cha Upishi Bora. It's a new episode that means a new dish. Unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Nimewaambia sana mmekuwa aje. So tumekuja na tuko hapa Jewel Professional College. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Hii ndio shule ambayo inasema kwa sasa and ni ile shule inasema na kutenda, na siyuko pekee yangu. Drum rolls. Hey, karibu sana Zipi.
Thank you.
So tuambie who you are, what you do here at Jewel Professional College.
My name's Zipporah Wangari. I'm a student at Jewel Professional College. I'm pursuing hospitality course. Yeah.
So how is the going? Umekuwaje?
The going is just fine. The teachers are okay. They're amazing. Yeah.
So what do you love about Jewel Professional College?
What I love is that they give us a chance to know how to cook different types of food. Yeah, and we have to be confident in that. Haitaki utetemeke kiasi, nataka tu kuwe confident in everything you do. Yeah.
So wazazi wako wakikuona ama your siblings, unafikiria watafeel aje?
Actually, as for my parents, okay, let me say sina siblings, I'm just me.
Oh.
But my parents will be very proud seeing me pursuing and cooking all that because I love cooking. So that's the passion in me. Yeah, they'll be very proud.
Nice. Aha, tuambie kenye tunapika, take us through the ingredients.
Today we'll be cooking lentils, known as kamande in Kiswahili.
But si kamande mtu leo tunapika.
Si kamande mtu.
Oh.
The ingredients, we have the cooking oil, have the onions, the
Garlic.
garlic, we have the carrots grated, we have the green pepper, we have the tomatoes, we have the salt and the pepper, the black pepper itself, and now we have the lentils, the kamande.
The kamande.
Yeah.
Aha, so unataka tu shift twende pale.
Yeah.
So mtazamaji wa Mwangaza TV, kubaliana tu nasi twende tu mosmos ndio tutengeneze kamande na si kamande mtu.
So we'll be starting with the cooking oil. So pick up your oil. Cooking oil.
Cooking oil.
Yes. We add the amount of the cooking oil. After that, mafuta ishike. So you know it has to be heated a bit.
Lazima ikuwe heated.
Yeah, ishike kidogo. Then after that, we'll be adding our onions. So mafuta ikiendelea kushika moto, we have our onions there ready.
Oh, okay. So unaweza tuambia maybe if ungewekewa Jewel Professional College saa hizi na uwekewe shule ingine, will you still choose Jewel Professional College?
Actually, yes, 100% Jewel. It's Jewel that I chose, and Jewel sikujua ati kuja kujitafutia. I knew it from a person who was here, but akaondoka. So that motivates me because pia na alikuwa anafanya the same course as the yenye nilikuwa nataka. So I'll still choose Jewel. Yeah.
So maybe pia unajua ukisomea Jewel still you can open your own kabiashara hivyo and unasoma but still bado unapikia watu.
Yeah.
So kwa hii profession maybe unaweza tuambia nini sana sana unapenda, like kupika food ama kubake?
Actually, because zote ziko at the same nini, actually I love cooking.
You love cooking.
Yeah.
Oh. Then unaweka kitunguu yako. This is red onion.
Yeah. The red onions. Then now
You stir.
we stir it.
Okay.
Then ikiendelea kuiva kidogo, we add now the garlic.
The garlic.
Yes.
Pia hii husaidia like kitunguu inaiva haraka adding it na fasten and then the aroma itself.
Yeah, inasaidia. Yeah.
Na kuna pia health benefits yake still. Yeah.
Let's add it.
The garlic. Okay.
Thank you.
Welcome. Then you stir.
Yeah, you stir it. Then tuache ive, it turn the golden brownish. Yes.
Very nice. So mtazamaji, najua mmekuwa mkiuliza how do I cook kamande. Today tunatengeneza kamande, but kuna venye yeye anaita. Unajua sasa kwa hii profession kuna venye wanaita hizi vitu, but still ni majina ngumu, but ukiangalia kenye wanapika ni kitu uko familiar nayo, si ndio?
Kitu common, yeah. Yeah.
So tunaendelea tukingojea kitunguu yetu iive.
So, yep.
Right. So what is that one thing that you fear in life?
Failure.
Failure. Oh.
Yeah, that's the thing I really hate. Yeah, it's the failure.
Oh, failure. Nice. So do you do this to your parents or ni wewe tu unajiwekea hii course?
No.
Hautaki wa taste the fruits?
Actually, before I ended, they tasted. Because right now they are not within, but they had tasted it. Because nikikuja hapa, still I was cooking. So naona, as a lady, I have to be cooking for my family. Waone kenye napika, wanikosoe kama food imeiva ama bado, you see. So yes, I was cooking and yeah.
So kwa hii course, maybe unajua kila kitu hukuwa na challenge. Ushaifika point you feel like yenyewe nita give up hata kama napenda hii kitu?
Actually, let me say, kwa fees, unaonanga kuna time mzazi hana, but you still want to pursue the course, but sasa hana do.
Okay.
So inafikanga point unasema, because there's no money, let me just stay a bit, ukipata hizo do, I'll enter. Yeah.
Nice. So mtazamaji, kitunguu yetu iko almost kuwa golden brown na tunaendelea tu kujua more about Zippy, if I may call her that way. Wanakuita nickname yako unapewa gani?
Laffy. They know me as Laffy Lara.
Oh, mtazamaji umeshika hiyo. Okay.
But hiyo Wakikuyu wasijaribu.
So mbona wakakupea hiyo jina, like that nickname?
It was my childhood. I had a childhood friend who nilikuwa napenda sana. So because I love laughing, ikakuja hivyo. The Laffy.
Oh, the Laffy.
Yes. Yeah.
Mtazamaji, sijui hey, hata yangu siwezi sema. Zippy atanigonga nikuwe zero. Alright, so tuko almost. Then from there we put the green pepper.
We are almost there. The green pepper.
So hii ni kama nusu yake.
Yeah, hii ni nusu yake.
Hii si full.
Si full. It's not.
So unaweka tu nusu.
Yes. But kama mko wengi kwa nyumba, that's why you add the full of it.
Oh, kunalingana na ile food yenye unapika venye inatoshana.
Inalingana na kiwango. So, because our onion is ready, put our green pepper.
Nice. Then you stir.
Yeah, it's tight. Iive for almost two minutes. Then now we can add our grated carrots.
Okay. Yeah. So Zippy, lazima tuchangamshe, tuone venye nini yako imefika wapi. Tunataka uchoose a letter from A to Z. Hii nayo huwezi potelea.
A letter M.
M. Oh, nice one. I love that. So unaweza tuambia a car that starts with M.
Mercedes Benz.
Hiyo hadi ufikiri.
It's a Mercedes Benz.
Leo wacha tuende nini tubadilishe kidogo ama tuongezee. Like a person start with jina ya mtu yenye inaanza na M.
Michael, we have Maurice, we have Michelle, yeah.
And maybe a city that starts with M.
Morocco, we have Morocco. Morocco is a city or a country? It's a country, I guess.
Morocco.
Morocco.
Hey, hadi camera person ako zile like, una say what? What are those?
Like, iko ready?
Kuna Mombasa pia.
Yeah, by the wait, I'd forgotten about Mombasa. Yeah, we have Mombasa. Akili yangu ilikuwa mbali sana. It was traveling.
Okay. And then tuambie a country sasa.
Country, we have Mauritius, Madagascar. Yeah.
Oh, nice. And food yoyote imeanza na M, either fruit ama food.
We have mandazi, that's a food. Let me see, we have mandazi. Actually, acha niseme tu mandazi right now. Because nikisema mandizi, it's haiwezi kuwa, it's ndizi.
Oh yeah.
Ikiwa mingi ndio ma. Yeah.
Still kuna mango.
Oh, my favorite.
Yeah.
I don't know why I'm forgetting. Yes.
So unaweza tuambia maybe your dream car.
My dream car. It's a Tesla.
Yeah. Okay, mtazamaji, tunaendelea kupika hapa kamande, nimeachana na hizo. Unasikia kwamba anachukia failure. So unaona hata kwa majibu ni mtu ako very keen on what she's saying na very focused na anajua kenye yeye anataka katika maisha yake. Yes.
Yes.
So from here, what do you plan after kumaliza masomo, you know?
Okay, after kumaliza masomo, For now, siwezi sema I'll open my own workshop, but I was planning to travel. Yes, I was planning to travel. At least tuko niende, yeah, outside the country.
Outside the country or Okay.
Yes.
Mtazamaji, leo najua mnauliza tuko na nani huku? Huyu ni ZP kutoka Jewel Professional College. Unaona confidence ako nayo, yani Jewel ni mambo yote mtazamaji. Aki msinifail, make sure that ume call that number and just so ujue more about Jewel Professional College. And the good thing, juzi tu wame introduce Korean na saizi wako na course ingine inajiita home no, caregiving. Yeah, caregiving. And tutakuwa tunajua more about caregiving, right?
The tomatoes.
Yes, so make sure that ume call that number ndio usaidike. Kuna mtu atachukua hiyo simu na utasaidika hata zaidi. Yeah, so tumeweka our tomatoes. So mostly unaona zenye ziko blended, kuna venye huwa tu zinakuwa poa.
Yeah.
Kwanza kuna mtu hapendi kuona nyanya.
Hapendi. Kwanza ile kile kingozi.
Yeah.
It's not. So let's add the salt.
The salt.
Yes. This amount.
So hapo tu unaweka aka pinch.
Yeah.
Na most of the people when you're starting cooking, sijui kama ni kwangu tu, like kitu ya kwanza yenye hukanganya mtu ni salt.
Yes, kuna wenye wajui kupima the maximum of it.
Yeah, true.
Yes, sasa hapo ni wengi. Actually pia mi kuna time napatanga nimeweka mingi, kuna time unaweza pata hakuna. Yes.
Oh, mtu sasa ukiserve watu wanaanza kukwambia, "Hey, tupatie salt."
Tupatie salt. Unajua hapo haikutosha.
Cause haikuwa inatosha. Yeah, exactly.
Ama ukisikia mtu ana clear the throat like just know salt ni mingi kabisa.
Kimeumana.
Okay, help me with the black pepper.
So hii ni optional. Unajua ni kama kafirifiri.
Yeah.
Oh yeah. So hapo unaangalia vizuri sana. So kwanza unajua ukiweka hii mingi alafu weka salt mob.
Hey, hapo hapo
Huyo ataitisha sasa jagi mzima ya maji. Nice, then you stir.
Yes.
Yeah. Okay. Then from there tugojee nyanya zetu ziive ama
Ziive vizuri.
what else do you need?
Right now ikishaiva, we'll add this. Yes.
So hii ndio kamande mtazamaji, sijui kama wengine mshaikula hii, unaweza tuambia hapo. This is it. Okay. So
We have to stir it ndio isishikane chini. Remember we have added the spices.
yeah. Then you stir.
Yeah, you stir it.
Unajua kuna watu like by the way venye sasa umetuambia ulijua through a friend.
Yeah.
Unajua kuna watu waaminingi that kuna shule zenye unaweza somea, like kuna maybe sitataja, unaweza somea shule fulani, they promise you kila kitu, hata wanaweza kupromise hadi everything, but unajua hata si possible in this world na hutatafutiwa hiyo attachment, but kulingana na beshte yako, yeye alipata attachment, right?
Yes. Yeah, she got an attachment. Yeah. Na sahii mambo iko sawa.
So unaona iko sawa kabisa.
She's doing the best.
Oh, nice. Na unajua wakati sasa kama wewe mwanafunzi venye ukienda huko attachment waone venye uko na bidii still, unaweza ajiriwa huko uanze tu kuomoka tu hivyo mtazamaji.
Yeah.
Yeah, right.
Now we add our lentils, the kamande.
Okay.
You stir it mpaka ishikane vizuri. Now you can add the water.
Hapa Wakikuyu mcheze kaa nyinyi.
Na githufus.
Na Githuku enough.
Enough of it. Yes.
Okay. Sijui kaa kwangu ingetosha, ningeongezea tu kidogo.
Niongeza tu maji kidogo.
Okay. So from there, hata it take long by the way.
It take long. Kisha boil cause nini kamande zilikuwa zishaiva, so it's just a bit. Can test the salt kiasi.
Usitake nini food yako iogelee. Nice.
You have to add a little of it, little amount.
Little of salt.
Yes. It's enough.
Hapana. Sitaki tuambiwe tunataka maji, tupatie glass.
Tunataka maji and all of that. Okay, from there mtazamaji, so tuta serve the kamande and maybe you can tell us kenye unataka kuambia mzazi wako, kenye hujai mwambia maishani mwako.
Yeah. Dear mother, wherever you are, I want to say I'm thankful. Umenilea since I was just a little kid, since I was even 9 months. Sikuwa najulikana kama nitawahi toka kwa, because a lot of parents have passed a lot of through things, and I'm very, very, very thankful for everything. Umenilipia karo ya shule, and just want to say I love you so much and thank you very, very much. I'll do my best. Sitakufail. That's my promise. Yeah.
Anyways, Zipi, by the way, I have enjoyed yani kukaa tu na wewe kwa hii kitchen, like vibe yako tu iko tu sawa.
Oh, thank you.
I love it. And by the way, thank you for also having us, unajua.
Thank you. Thank you. It's a pleasure.
And yeah, na sisi pia tumefurahia venye tumekuja hapa kwenye Upishi Bora.
Yeah.
So saa hizi najua after imeboil, we'll show you the final product venye itakaa. So saa hizi we are going to kutengeneza kitu, tutaenda kutengeneza another dish.
Yes.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, imefika wakati mzuri sana wa kwenda mapumziko kidogo, lakini tunarejea. Tulikuwa na ZP and hapa ni Jewel Professional College ambapo tunasema the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV, tuko Jewel Professional College, tumemaliza kutengeneza kamande na hii kamande tunakula na vegetable rice. How is that? Najua unagojea that part. And welcome back. Si mara hii ni mara ya pili sasa kukuwa na Caro. Karibu sana, introduce yourself once more kwa wenye hakujui. Unaweza tazama that camera.
Kwa majina ni Caroline Wamboi. Nataka kupika vegetable rice. Na ingredients za kupika vegetable rice tuko na olive oil, onions, carrot, green pepper, red pepper na yellow pepper na green grams and rice.
And rice. Oh my God, nice. Tangoja kitunguu yetu ive kidogo.
Kidogo lakini si turn golden brown hivyo sana.
Oh, it's turned golden brown. Oh, 'cause ni rice. Juu saizi hatutengenezi pilau. Pilau ndio sana sana naona mnataka ikuwe golden brown. So tell us more about yourself. Wacha tukujue zaidi. What you fear in life. Kuna tulikuwa na Zipi akatuambia she fear being a failure.
Me, I fear not being successful in life. I want to be a successful person in life.
Okay. So the same thing applies to you, fear failure.
Yes. Yeah.
Okay, nice one. So let us know more about maybe what do you love doing, cooking or baking? Uko sawa? You put what?
We are putting carrots.
Okay. Nizieke.
Yeah.
Nice one. So hapa kama wewe ni vegetarian, we got you. We got you. Jua Professional College got you. Leo tuko vegetarian. So tunatengeneza tu mauta mtu. Vitu zenye unaona kaa haziwezi make, kama hatuwezi pika hapa Jewel Professional College tunapika yote. So karoti zetu zitaiva sana ama tu kidogo?
Ni kidogo.
Oh, kidogo. Oh, all right. So what's your favorite food?
My favorite food is pilau and chapati.
Pilau na chapati.
Yeah.
Mi kitu yoyote iko na nyama, that is my favorite. Ukitaka sasa Maureen akupende hata zaidi, mbuyie nyama. Kwanza pork choma, it's my favorite. Sijui yako ni gani favorite? Camera person wangu Eric David sijui kama anapenda nyama.
Yeye anapenda. Anapenda. Kwanza ananiambia sana. Gashara na yeye pale. Rastafarian. Yeah. Yeye ni vegetarian, ndio maana tunatengeneza vegetable. So Gashara, leo ni siku yako.
Hatutaadd kwanza.
Okay, so we put what?
We put our pepper, green pepper and yellow pepper,
Oh, hapa kuna red. Kuna this one is oh, yote a mixture.
red pepper.
So Gashara vegetarian, as you can see, well represented.
Yeah.
Oh. And then you stir.
Yeah.
No. Go ahead. So Karo, unaweza tuambia what made you love kufanya hii course?
What made me love this course? Because I love cooking, and when you want to cook, you need skills so that you can be able to perfect on what you are cooking. Yeah.
And why Jua Professional College? Why not other schools? Why here?
When compared to other colleges, this has some better equipment compared to the outside.
Yeah. Okay, nice one. Nice. So tunagojea mtazamaji zile mixtures, zile ingredients zote tumeweka ziive tu kidogo, and then from there bado hatujaweka minji zetu ziko hapa. So leo nakwambia tunaenda ki vegetarian style. This one. So from there we can now put the minji. Kwanza you stir and then put the minji. Ama unataka salt?
Kwanza tutaweka minji, ndio sasa tuweke salt.
Okay. Okay. After umeweka minji mtazamaji, then you're going to put the salt. Kukata zaidi. Yeah. Okay. Tuendelea tu vizuri. Mtazamaji, tuangalie hiyo food. Najua unatamani tu kuikula, but Maureen yeye ana taste leo. Nice one. And then we put salt.
Yeah.
So how is vegetable rice huwa inapikwaje? Because naona our rice hapa mtazamaji ukiangalia it's like iko boiled.
Hii iko cooked. So
Also uta mix na hizi ndio ikuwe vegetable.
nita mix. Sasa nikimix, stir maji. Sasa wakati
Oh, una stir tu na inakuwa ready.
sikustir, nikiweka mchele nitaifanya hivi.
Oh, nikaa kuitoast kind of thing.
Yeah.
Oh, that's the good thing about vegetable rice. So mtazamaji, hii si ile mchele ya kawaida yenye tu huwa unapika home.
Yeah.
So vegetables zetu zitaiva, but mchele yetu ilikuwa boiled. Hii ni kama kgs ngapi? One or a half?
Ilikuwa 2 cups.
2 cups.
Yeah.
Oh, okay. So mtazamaji, this is 2 cups. Ningekuwa tu na nini na kijiko ama fork. Ningeendelea tu kukula mtazamaji. Unajua sina kesho. All right.
Then we add our rice.
Our rice. So unaweka ka portion kadogo and then you toss. Okay. Nice one. Then nika una blend hivyo. Okay, nice one. So mtazamaji, I hope una learn how vegetable rice huwa inapikwa. Iko almost ready na unajua tushatengeneza our kamande, so kila kitu inakuwa sorted. So hii ni food unaweza pikia mtu yeyote pale, your guests, let them try this or let your mtu mwenye unapenda try this new dish. Alright. Then from there sasa hapo ndio Karo anatuambia that she will toast. And mchele yetu, our vegetable rice itakuwa ready. Acha tuone venye amefunzwa kutoast. Okay, that's how you toast. Ooh, nice one. Okay, beautiful. And ndio maana inaitwa vegetable rice. Nice one. So iko ready.
Yeah.
Iko ready. So tutaendelea kuiheat ama tunaweza zima?
Tutazima saa juu saa ishakuwa ready.
Okay.
And that is it, mtazamaji, tulikuwa na Karo hapa. Thank you so much, Karo. Maybe kuna kitu unataka kuambia your parents or mtu special kwako kwa maisha yako. Here is the opportunity.
I would like to thank my parents for giving this opportunity to be in school. I really appreciate and I thank God for that.
Oh, nice one. Tumefurahia sana by the way for you coming here kwa Upishi Bora and also for your time. And mtazamaji wa Mwangaza TV, sasa tunaenda kuserve food yetu. Tulikuwa tunatengeneza our kamande, acha tu niite hivyo kamande, with our vegetable rice. But after that sasa mtazamaji, tukuonyesha how it is served. Unajua food si kupika tu, pia ina matter how you present the food. Na ndio maana Upishi Bora iko hapa ndio tukufunze haya yote. Kwa saizi tutaenda kumeet mwalimu wa caregiving and twende ile side nyingine tujue hawa wanafunzi wanafunzwa nini. And mtazamaji wa Mwangaza TV, tumetoka kwenye mapishi saa hizi. Sasa najua mnashindwa, Maureen umetupeleka wapi? Unajua kwenye kipindi cha Upishi Bora we are full of surprises, na saa hizi unajua kwamba Jewel Professional College wame introduce a new course ambayo inajiita caregiving. Wengine mnashindwa what is this caregiving and what is required ndio mtu asomee caregiving. Hiyo maswali yote siwezi jibu, and that's why tuko na Teacher Ann. Karibu sana.
Asante.
So unaweza jiintroduce, ambie watu majina yako and what you are doing.
My name is Anne, Anne Wambui. I'm the teacher teaching the Jewel Professional College students who are healthcare assistant. And yes, I'm a certified nurse assistant. Yes.
So what is this caregiving? Unaweza tu tuelezea?
Caregiving is literally caregiving. You have to give care to the elderly, kuna ya watoto, but for us, we are specifically looking at the elderly care. So we're looking after the elderly care who have preconditions. Watu wako na diabetes, watu wenye maybe wamevunjika mgongo, watu, like the elderly people who are maybe just old na they need care. So they're not able to do certain things by themselves. Basic care. Like when they wake up in the morning, they need assistance in bathing, they need assistance in walking, they need assistance in going and doing their errands and going and finding, going and meeting up with their friends and all these things. They still want to do all these things, but body yao inawa let down. So the point of this is to help these people out and to also give them meaning to life again. So yes.
Okay. So unaweza tuambia maybe like what is the difference between this caregiving na nursing? Because wakati mtu anaona hivi, hata najua mtazamaji anashindwa like this is like nursing ama kuwa doctor, kitu kama hiyo.
Yes.
So what is the difference?
Healthcare assistant is more of being an assistant to a nurse. So e-course ni you're doing basic, you're helping the patient in basic care. So unasaidia, it's like you're helping the nurse. The nurse atakuja afanye administration. Nursing takes, think kuna diploma, kuna degree. Hapa tunafanya certificate, ni certificate ya healthcare assistant. So as I have explained, it's 3 months of theory and then 2 months of attachment. Yes. So once that's done, unaweza, that is 5 months.
So that is like 5 months.
Yes. So now after the 5 months, unafanya the certification of NITA, which we are accredited to do as an institution. And after you're done, you get your certification and you can be able to get work from elderly homes. You can also work as a nurse assistant in hospitals, and you can also work kwa geriatric homes. And yes, you can also go to homes, like to the patients' homes, na unafanya home care sasa, home care assistant. So yes.
So does that mean kama nimeget it right, si lazima like usome this caregiving ndio uende nje ya nchi, still you can work in your own country?
You can still work in, there's so many opportunities locally and abroad. So there's so many, so many opportunities. Right now, saizi tume embrace home care, because now for the elderlies, wanaenda na wanaangalia going to the hospital, the Family is not able to come and see them as often as they want to. So they bring now the patient home and now they make a hospital setting for this patient so that family wako, family inasaidia in terms of spiritually and the love around. So it is Kenya it has adapted this, yes.
That caregiving.
Yes, the caregiving. Yes.
So kuna mwenye anauliza what is required ndio mtu akuje hapa Jewel Professional College asome this caregiving.
Okay. So what
Masomo akuwe amefika wapi, kitu kama hiyo.
Okay, so for the caregiving, we're doing the healthcare assistant level 2, which is accredited by NITA. And for you to be able to join, unahitaji kuwa at least umefanya high school na umemaliza form 4, so you have the form 4 certification. Yes. Yes, that's it.
Oh, so lazima mtu akuwe amefika form 4.
Yes.
Okay. So nikimalizia tuambie the goal.
The goal. The goal of healthcare assistant is very broad. So there are many opportunities that comes with this certification. So e certification, as I have told you before, imeadoptiwa sana locally. And before it was adopted locally, it was there internationally. So most of the people are going abroad because of this course. So people need people like us to be able to go and take care of the elderly there. So there are many countries, there are many opportunities abroad. And ukishapata hii certification, utakuwa na hiyo opportunity. So you're able to work in, as I've explained, there's a home setup, there's the elderly care setup, because kuna kuanga na home za wazee, as we all know. Then kuna kuanga na, there's also now the hospital setup. Nimesema hiyo. I think also the home care setup. Yes. So there are several opportunities that comes with this. And really, kusema tu kweli, hii ni a bit of a hot cake. So mnakuja, mnafanya, mnapatiwa visa sponsorship, mnaenda mkiendanga.
Oh, yeah. Oh, nice. So hii ni hot cake.
Yes.
Sasa hizi ni hot cake. So mtazamaji umesikia hiyo. Tumejua more about caregiving, hii course yote and what is required. So make sure that ume call that number. Kipindi ya leo ilikuwa sponsored na Jewel Professional College. So parting shot yako unaweza ambia watu waje, wakuje ama wasikuje. Unajua pia ina matter venye utawaambia. So ambia hawa watu.
I invite you all to call hapa. We are waiting for you to come tuomoke pamoja. So yeah, we are waiting for you.
Okay. So Teacher Anna amesema kujeni ndio tuomoke pamoja.
Yeah.
Thank you so much. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Ninawapenda sana lakini Mungu anawapenda hata zaidi. Kwenye Upishi Bora we are full of surprises. Tulianza na mapishi na sasa tumemalizia hapa. Jewel Professional College ndio mambo yote, and tumeambiwa that hii course ya caregiving ni hot cake. What are you waiting for? Borake tu umefika form 4. Unaweza call that number so that you can learn more ndio tuomoke pamoja. I am Maureen Wanjiru, ninawapenda lakini Mungu anawapenda hata zaidi. What am I saying?
Let's meet after a short break.
Okay, what am I saying?
Mwanafunzi wa Jewel Complex.
Waiting for you to come tuomoke pamoja. So.